Kuhusu uhimilivu wa deni la serikali, tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali iliyofanyika Novemba 2020 kwa mujibu wa sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134, tathmini hiyo ilionyesha kuwa viashiria vya deni la serikali viko ndani ya wigo unaokubalika kimataifa katika kipindi cha muda mfupi, wa kati na mrefu. Katika tathmini hiyo, viashiria vilionyesha kuwa uwiano wa thamani ya sasa ya deni la serikali kwa pato la taifa ni asilimia 27.9 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 70. Uwiano wa thamani ya sasa ya deni la nje kwa pato la taifa ni asilimia 17.3 ikilinganishwa na ukomo ambao ni asilimia 55. Na uwiano wa thamani ya sasa ya deni la nje kwa mauzo ya nje ni asilimia 113.2 ikilinganishwa na ukomo ambao ni asilimia 240. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa viashiria vinavyopima uwezo wa nchi kulipa deni, matokeo yalibainisha kuwa uwiano wa ulipaji wa deni la nje kwa mapato ya ndani ni asilimia 13.7 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 23, na uwiano wa ulipaji wa deni la nje kwa mapato yatokanayo na mauzo ya nje ni asilimia 14.0 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 21. Kwa kuzingatia viashiria hivyo, Tanzania ina uwezo wa kuendelea kukopa kutoka ndani na nje ya nchi ili kugharamia miradi yake ya maendeleo, na pia ina uwezo wa kulipa mikopo hiyo punde itakapokuwa imeiva.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.